فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala, amma ba'd. Tupo katika mwendelezo wa nasaha zetu za siku kupitia mwanachuoni wetu huyo huyo Ibn al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, katika kitabu chake hicho hicho Alwabilu As-Sayyibu, anasema shekhe, ma dhukira Allahu azza wa jalla, ma dhukira Allahu azza wa jalla, hatajwi Allah mtukufu ala su'bin, juu ya jambo gumu, juu ya jambo gumu, illa hana, isipokuwa jambo hilo litakuwa jepesi. Hatajwi Allah kwenye jambo gumu isipokuwa jambo hilo litakuwa jepesi kwa baraka za Allah. Wa ala asirin, lakini vile vile hatajwi Allah juu ya jambo zito, illa tayassara, isipokuwa litakuwa litawepesika tu hilo. Wa ala mashaqqatin, na vile vile hatajui Allah katika jambo lenye kutia mashaka, yani kwenye ugumu fulani, illa khaffat, isipokuwa litakuwa jepesi jambo hilo. Wa ala shiddatin, na hatajui Allah katika shidda, illa zalat, isipokuwa hiyo shidda itaondoka. Wala kurbatin, na hatajui Allah katika msukosuko, katika dhiki, katika jambo lenye kuleta tafrani, illa nfarajat, isipokuwa jambo hilo itapatikana faraja juu yake. Kwa hivyo huu ni katika mfululizo wa faida tunazozipata kutoka kwa wanachuoni wetu, Allah arehemu. Na hii inaonyesha wazi jinsi gani ubora wa kumtaja Allah na faida zake na nuru zake na kheri zake. Allah mwenyewe ndio mjuzi zaidi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.